Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV, tunazungumza michezo. Karibu sana katika kipindi cha Tactical Profile, kipindi ambacho kinakuletea wewe uchambuzi wa kimbinu na kiufundi wa soka. Mimi ni Leonard Musikula, ndiye mchambuzi wako wa zamu siku hii ya leo, ambapo ninaenda kuitazama timu mbili za Tanzania kwa maana ya Yanga na Simba ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya kucheza michezo mitatu, nini hatima yao, pengine ubora na udhaifu wao uko wapi? Basi ungana nami hapa kuweza kuangalia kipi ambacho kinazikumba timu hizi zote zikiwa ziko nafasi ya mwisho katika makundi yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibu sana. Yes, nianze kwa upande wa Dar es Salaam Young African, Yanga, ambao wao walikipiga siku ya Ijumaa dhidi ya Medeama na kukamilisha michezo mitatu ya hatua ya makundi pasipo kupata ushindi, wakipata sare ya michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Shida imekuwa ni nini? Pengine unaweza ukajiuliza na maswali matatu hapa. Shida pengine ni mfumo ambao amekuwa akiutumia, mbinu ambazo amekuwa akizitumia, ama ni mpinzani amekuwa ni bora kuliko Yanga. Pia unayo sababu ya kuweza kushare kwenye comment na kuangalia binafsi wewe unadhani nini ambacho kimekuwa ni changamoto kwa upande wa Yanga kati ya hivi vitu vitatu ambavyo nimeweza kushare na wewe, kwa maana ni mfumo, mbinu ama ni ubora wa wapinzani ndio wamekuwa wakifanya Yanga mpaka sasa kushindwa kupata alama tatu muhimu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikianza kuangalia eneo la kwanza la mfumo, tuanze kutazama wote mfumo wa Yanga. Katika michezo mitatu ambayo Yanga amecheza, wamebadilisha mfumo mara moja tu. Walianza na mfumo wa 4-2-3-1 katika mchezo wa kwanza dhidi ya Sera Belouizdad, lakini katika michezo miwili iliyopita kwa maana ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na Medeama wakiwa kule Kumasi Ghana, walikuja na mfumo wa watatu, watano katikati na wawili katika eneo la mwisho. Hebu tuangalie mfumo huu jinsi ambavyo una operate, pengine una madhaifu kiasi gani na umekuwa ukiwakamisha Yanga kwa kiasi gani. Mfumo wa wachezaji watatu, watano, wawili kwa maana ya 3-5-2 umekuwa ni changamoto kwa upande wa Yanga. Kwangu mimi naweza nikasema hapana, ni mfumo ambao pia unaipa support club ya Yanga kuweza kuoperate mechi na kuweza kupata matokeo, ingawaje kuna maeneo ambayo yanaikwamisha mfumo huu kuwa ni faida kwa upande wa Yanga, na miongoni mwa mambo hayo ni uwepo wa wachezaji wawili katika eneo la mwisho ambao hawana ubunifu wa kurudi kuisaidia timu katika eneo la kiungo. Lakini mfumo huu wa wachezaji watatu nyuma ni mfumo ambao uliweza kuzinduliwa na Carlos Bilardo mwaka 1986 katika kombe la dunia. Huyu ni kocha wa Argentina ambao mfumo huu aliweza kuanzisha kwa ajili ya kumsaidia Armando Maradona. Sasa changamoto kubwa ambayo Yanga wamekumbana nayo baada ya kutumia mfumo huu ni namna ambavyo wanawafanya majenereta hao wawili kwa maana Pacome na Max Nzengeli kuwa wana jukumu zito sana la kuja kuchukua mali chini, lakini pia na kuipandisha timu juu. Alafu juu yao wanakosa mtu ambaye ni mbunifu pia wa kuweza kucreate nafasi, kwa maana kukaa kwenye maeneo sahihi. Na hilo linajionyesha katika mchezo dhidi ya Medeama ambapo alimtumia Musonda pamoja na Clement Mzize. Hawa washambuliaji wote wawili ni kama waliweza kukosa ubunifu zaidi. Muda wote walikuwa wanapenda kukaa juu, lakini walikuwa wanapoteza mipira mingi na walikuwa hawafungui kwenye nafasi. Kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Pacome Zouzoua yeye ndo aje achukue mpira chini ama Max Nzengeli kisha apande nao mpira juu. Kwa hivyo akifika katika maeneo ya kiungo anakuta tayari timu pinzani imejaa katika maeneo la kiungo na wanakosa nafasi. Kwa hivyo mfumo huu kwangu sio changamoto kwa upande wa Yanga, ila kuna baadhi ya wachezaji ambao wanawatumia kwenye eneo la mwisho wamekuwa wanakosa ubunifu, na mara nyingi mfumo huu ni mfumo ambao unaweza ukawa na faida zaidi ikiwa unatumia mchezaji mmoja ambaye ni kiungo mshambuliaji katika hawa wawili ambao watakuwa wako juu. Na ndio maana alivyoingia Stephane Aziz Ki ukaiona timu ikafunguka, kwa sababu uwepo wa Stephane Aziz Ki ambaye pia anakuja kujoin katikati mwa uwanja anampa nafasi Nickson Kibabage ama Yao Yao Kouassi kupanda, ili mabeki wa wakati wawe kuwa wanamwekea zaidi macho Stephane Aziz Ki ama nyota ama mchezaji ambaye atakuwa anakuja kwenye eneo la kiungo zaidi. Kwa hivyo hawa wachezaji wa pembeni watakuwa nao wana room ya kupanda juu kwenda kuongezeka. Kwa hivyo ni mfumo ambao ukiitazama kwa namna moja nyingine umekuwa sio changamoto sana kwa upande wa Yanga, na wala sio ni kama umekuwa ndio kikwazo, na nafikiri ni miongoni mwa mfumo ambao umekuwa ni the best kwa sababu tayari unatengeneza balance ya timu katika eneo la ulinzi, kwa sababu wakati ambao Yao Yao Kouassi atakuwa amepanda na Nickson Kibabage ama Joyce Lomalisa, au mabeki watatu wa Wanakuwa wanaweza waka stretch uwanja na kuweza kukava haya maeneo ambayo yanaachwa wazi. Kwa kwangu mimi mfumo wa 3-5-2 umekuwa ni mfumo mzuri kwa upande wa Yanga. Ila changamoto yake ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatumiwa katika eneo la mwisho wamekuwa hawana ubunifu zaidi wa kuja kusogea chini, pia kuongeza idadi ya viungo kwa ajili ya kumpa backup Pacome pamoja na Maximilian Nzengeli sambamba na Khalid Aucho. Changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwakumba Yanga zaidi na imekuwa ikiimbwa zaidi na baadhi ya wachambuzi, lakini pia hata mwalimu kuna muda amekuwa akizungumzia, ni swala la Yanga kukosa striker kwa maana ya mshambuliaji kinara. Bado Musonda pamoja na huyu Clement Mzize wamekuwa bado hawatoi ama wadeliver kile kitu ambacho ni the best zaidi kwenye kikosi cha Yanga. Sasa kwangu mimi nafikiri the best option kwa Yanga kuweza kuepukana na hii changamoto ya kukosa mshambuliaji na pengine watafute mbadala wa hii changamoto, nafikiri ni muda wa Yanga sasa kuja kutumia wachezaji watatu nyuma kama ilivyo kawaida, lakini viungo wanne na viungo watatu katika eneo la mwisho, kwa maana ya kutumia sasa Dickson Job, Mwamnyeto, Baka, lakini pia Yao Kouassi, Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Joyce Lomalisa ama Nickson Kibabage, alafu watatu wao juu naweza pia wakamja kumtumia Pacome, Stephane Aziz Ki na Maximilian Nzengeli. Kwa nini mfumo huu unaweza kuwa ni faida kwa upande wa Yanga? Ukiangalia kwenye huu mfumo na watu ambao wameenda kuwatumia, hakuna mshambuliaji kwa maana yule ambaye ni striker. Lakini ukiangalia magoli mengi ya Yanga yamekuwa yakifungwa na hawa viungo watatu wa washambuliaji. Kwa hivyo ni sio kwamba inaweza kuwa ni changamoto kwa upande wa Yanga, lakini pia inaweza ikawa ni faida kwa sababu hawa wote wana uwezo wa kumalizia nafasi, hawa wote wana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini hawa wote pia wana uwezo wa kuwa supportive katika eneo la kiungo. Tumeona mara kadhaa wakirudi chini kusaidia eneo la kiungo, kuchukua mali chini na kwenda kuipeleka timu juu. Kwa hivyo kama Mzize pamoja na Musonda hawataweza kudeliver kile kitu ambacho ni the best katika kikosi, ni muda ambao kocha Miguel Gamondi anaweza kaja akatumia mfumo huu kwa maana watatu wanne watatu, huku watatu wa juu wote wakiwa ni viungo washambuliaji kama ma false nine, kwa maana ya Aziz Ki anaweza kabaki free, huku Maximilian Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua wao wanakuja kutoa support kwa Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya, ambapo katika mfumo uliokuwa unapita ulikuwa unamnyima Mudathir Yahya kuanza kwenye kikosi. Kwa hivyo kwenye mfumo huu uwepo Mudathir Yahya unaweza kutengeneza balance kati baina yao, kwa sababu Khalid Aucho atakuwa anabaki kusaidia hii back three ambayo itakuwa inakuja kukaba kwenye high line, huku ambapo Yao Kouassi pamoja na Joyce Lomalisa watakuwa wanakuja kuongeza katika eneo la mwisho. Kwa jinsi ambavyo nafikiri kwamba inaweza kuwa ni mfumo mzuri kwa Yanga kwenda kutumia katika mechi ambazo zimebaki ili kuweza kupata alama tatu muhimu na kuweza kufika hatua robo finali. Yes, kwa sasa tugeukie upande wa Simba chini ya Benchika, kocha mpya huyu wa klabu ya Simba. Nafikiri kwa mabadiliko ambayo ya Simba yameonekana mpaka sasa, anaweza kawa ndio mastermind wa mchezo, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo ameenda kubadilisha kikosi cha Simba zaidi, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kimeweza kubadilika hasa katika eneo la ulinzi na jinsi gani ambavyo Simba wanaweza kufanya ulinzi katika maeneo ambayo yanakuwa ni hatari zaidi. Lakini kwangu mimi licha kwamba Benchika anaendelea kujitahidi zaidi katika kusolve na kutatua changamoto ambazo zilikuwa zikikumba Simba katika michezo iliyopita, bado nazungumzia energetic ya wachezaji wenyewe wa Simba inakuwa inamwangusha mwalimu, kwa sababu ukitazama Simba ya dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika kuanzia 70 mpaka dakika 90 ni Simba tofauti katika eneo la energetic. Unakuta kuna baadhi ya nyota wengi choka. Kwa hivyo utimamu wa kimwili unahitajika zaidi wakati ambapo akili yako itavyokuwa inaendelea kutatua changamoto ndani ya uwanja. Kuna muda mbinu pamoja na mifumo inaweza ikakwama kwa sababu mwili wako tayari umeshachoka, kwa maana energy imeshuka. Kwa hivyo unatamani kukimbia zaidi uwanjani lakini unakuwa unashindwa, unatamani kufika wa kwanza kwenye unashindwa. Kwa hivyo ukifuatilia mabao mengi ambayo Simba amekuwa akifungwa ni katika dakika za 70 mpaka dakika ya 90. Na hii ni sababu gani? Ni energetic kushuka katika baina ya wachezaji wao. Kwa hivyo ukiitazama Simba wakati ikiwa inacheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili mwishoni ni tofauti kabisa, lakini bado huwezi kuacha kumpa credit mwalimu, hasa ukiangalia mechi ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca pale nchini Morocco. Unaiona Simba hadi kipindi cha pili dakika 70, unaiona Simba ambavyo ilikuwa inafanya high pressing, ilikuwa haipi nafasi Wydad Casablanca kumiliki mpira, na hasa katika eneo la mwisho ulikuwa unaona kabisa kwamba walikuwa wanafika zaidi kwenye zono, kwa maana nakaba kwenye nafasi. Safu yao ya ulinzi ilikuwa haiachi gap baina yao na eneo la kiungo ya ukabaji. Unamuona Kina Fabrizio Ngoma lakini pia Sadio Kanouté walikuwa hawaachani sana na kina Chefondo Malone pamoja na Enoch Baka, walikuwa wanafanya compact vizuri kabisa. Lakini pia kina Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe walikuwa wanajilinda sana kuhakikisha kwamba wapande sana kwenda kuongeza katika eneo la mwisho kwa ajili wanatambua kwamba madhaifu yao mengi yamekuwa ni haya. Baada ya wao kupanda wamekuwa wakiacha nafasi, lakini tumeona at least wamekuwa na defensive discipline ya wao kujua wakati gani wa kwenda kupanda na wakati upi wa kwenda kujilinda. Kuna muda umeona mara nyingi walikuwa wanakaba kwenye zone marking, wamekuwa hawaachi maeneo yao wazi na imekuwa ikiwapa ugumu Wydad Casablanca. Na lakini pia jambo jingine ni pengine na pia na uwepo wa kwanza na Onana, watu wamekuwa kimdoubt, lakini Onana kuna kitu ambacho anaweza akifanya zaidi tofauti na ambavyo pengine anaweza kaanza mtu kama Chama ambaye amekuwa hana ability nzuri ya kukaba. Kuna muda Onana anaweza asikupe mechi nzuri akiwa na mpira mguuni, lakini timu itapokuwa inataka mpira kuna muda anaweza kawa anakaba hizi nafasi kwa ajili ya kwamba amekuwa pia ana uwezo huo wa kuweza kujua maeneo gani ya kukaba kwenye njia. Lakini uwepo wa Kibu Denis pia nao umekuwa ni faida sana kwa upande wa Simba. Tunafahamu wote uwezo wake kwenda kufanya high pressing, lakini pia kuja kumkabia pia Shomari Kapombe, kitu ambacho Mohamed Hussein anakuwa akikosa zaidi, kwa sababu huyu Shomari Kapombe amekuwa akipata backup nzuri ya Kibu Denis, sababu kama kuna muda muona Kibu Denis wakati ambapo Shomari Kapombe anakuwa ametoka kwenye maeneo yake, unamuona pia anarudi kukaba kwenye ile eneo na kuweza kuongeza idadi ya walinzi katika eneo la Simba. Lakini ukifuatilia pia kwenye eneo jingine, wakati ambao Jean Baleke anakuwa yuko juu peke yake, sasa kuitoa timu chini kwenda kuipeleka juu kwa kasi zaidi, nayo ndio imekuwa changamoto, kwa sababu ni lazima Saido Ntibazonkiza pamoja na lazima pia wasubiri hiyo attacking backup wanayo kupitia pia Onana ambaye kuna muda pia amekuwa yuko vizuri zaidi, lakini bado Simba unaiona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kuongezeka katika maeneo yao tofauti, hasa katika eneo la ulinzi. Ile nidhamu imekuwa ni bora. Yesu ukifuatilia bao ambao walifungwa ni bao la set pieces, na hii imekuwa changamoto kubwa sana kwa klabu za Tanzania. Mipira iliyokufa imekuwa ni changamoto na watu wote tunafahamu, lakini ukifuatilia hakuna nafasi ya wazi ambayo walitengeneza Wydad kutokea nyuma kuja kushambulia Simba kwenye open play football. Kwa hivyo unaona ni Simba ambayo kwa sasa imekuwa na muonekano mzuri wa ulinzi. Wamekuwa pia hawapo tena kwenye drop back. Drop back ni mtindo ambao timu inakuwa inakaba kushuka chini, lakini unaiona mara nyingi wote wakiwa wanakaba kwenda juu. Kwa maana hii inawapa faida wao kukaba kwenye maeneo ya middle block, kitu ambacho kinaweza kuwanyima Wydad kuwa na utulivu zaidi kwenye eneo la kiungo. Na tuliona jana katika mchezo wao dhidi ya Simba, Wydad wakipata changamoto kubwa sana. Kwa hivyo hii ni system ambayo Simba imewasaidia kwa kiasi kikubwa, na nafikiri Benchika kadri siku inavyozidi kwenda anaweza akapata dawa zaidi ya kutibu, hasa pia katika eneo la mwisho ndio ambalo limekuwa na pia na changamoto kwa kiasi chake. Lakini bado Simba chini ya Benchika ina uwezo wa kufanya vizuri kutokana na mechi ambazo zimebaki, na mtindo wao wa uzuiaji umekuwa ni mzuri, eneo la kiungo limeweza kuamka. Changamoto kubwa imekuwa ni kushuka kwa energy baina ya wachezaji katika ndani ya dakika 70 mpaka dakika 90, kitu ambacho kinawafanya washinde kufanya matendo ya sahihi zaidi, kwa sababu wanakuwa wanachelewa huku wakiwa wamechoka zaidi ndani ya uwanja. Hii ni Tactical Profile, ulikuwa nami Leonard Musikula, lakini pia nyuma kamera kulikuwa ni Luge, lakini pia nikuambie tu kwamba unaweza pia ukaandika comment yako hapo kwa kusema kwamba nini ambacho umekiona katika kipindi hichi na maoni yako ni yapi kuhusiana na Yanga na Simba, pengine ni mtindo wao wa uzuiaji, wa ushambuliaji, mfumo ama mbinu ndizo ambazo zimekuwa changamoto wao kupata alama tatu katika michezo mitatu ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Uwe na wakati mwema. Bye.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.